Hatimaye uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umetoa tamko juu ya hatma ya kocha mkuu Luc Eymael ambaye yuko nje ya mipaka ya Tanzania, na kama ambavyo unafahamu hivi sasa kuna baadhi ya nchi ambazo bado kumeendelea na kuwepo kwa zuio la safari hasa za ndege. Luc Eymael ni mtu mmojawapo ambaye bado yuko nchini Ubelgiji na hajarejea hapa nyumbani nchini Tanzania, na ligi inatajwa kuenda kuanza. Sasa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeweza kuweka wazi juu ya hatma ya kocha huyo na ni kipi ambacho watakifanya katika kipindi hiki ambacho sasa kocha mkuu hatakuwepo kama ligi itarejea au kama ligi itaanza. Je, wataendelea bila kuwa na kocha mkuu ama ni nani ambaye ataendelea na majukumu kama kawaida? Utafahamu hapa, nitakufahamisha kwa uzuri zaidi. Antonio Nugaz atasikika hapa, lakini pia wakati huo huo nyota mbalimbali wa kikosi cha Yanga wanaendelea kuweza kujifua ama kuendelea na mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na ligi. Adeyun Salehe ni mmoja wa wachezaji katika kikosi cha Yanga pia ambaye utamsikia hapa akizungumza na jinsi gani ambavyo yeye binafsi anaendelea kwa hivi sasa. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili taarifa hizi na nyingine nyingi ziendelee kuweza kukufikia kila siku na popote pale ambapo utakwepo. Zipo taarifa nyingi zaidi, lakini tuanze kutazama kuhusiana na kurejea kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo inatazamiwa kuanza kutimua vumbi, huku Young Africans ikiwa ni moja ya timu ambayo nafikiri ina michezo mingi tofauti na vilabu vingine ama ukilinganisha na timu nyingine ambazo zinacheza katika ligi kuu ama katika michuano ya ligi kuu, lakini pia bado kuna mashindano ya Azam Federation Cup. Ngoja nikufahamishe kwa haraka haraka ratiba ya Young Africans ilivyo, michezo 11 ambayo imesalia. Yanga wana mchezo dhidi ya Mwadui, lakini wana mchezo dhidi ya Azam, alafu bado watacheza na Ndanda, lakini pia bado wana mchezo na JKT Tanzania, Yanga hao hao, alafu baadaye watakuwa na mchezo dhidi ya Biashara United, bado wana mchezo na Kagera Sugar, lakini pia bado hawajamalizana na Singida United pamoja na Mwadui, halafu Mtibwa Sugar bado pia mchezo na Lipuli, halafu mchezo na Namungo Football Club. Hiyo ni michezo 11 ambayo Yanga bado wenyewe hawajacheza ama michezo hiyo bado haijachezwa, lakini pia bado kuna michuano ya Azam Federation Cup, nazungumzia ile michuano ya FA ambayo pia Young Africans inashiriki katika mashindano hayo ama ni timu shiriki katika michuano hiyo. Sasa wakati huu ambako mjadala unaendelea kuweza kurejea kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, maswali yamekuwa ni mengi pia kuhusiana na kikosi cha Yanga ambacho kocha mkuu Luc Eymael bado hajarejea hapa nyumbani nchini Tanzania. Hatma ya kocha huyo iko vipi ama mambo yakoje? Kama itarejea ligi ama ligi itaanza na kufunguliwa kuanza kucheza, wakati huo mipaka ikiwa bado ingali imefungwa baadhi ya nchi mbalimbali kutokana na janga hili la corona. Sasa Yanga wanasema kwamba kipi ambacho watakifanya ama ni hatima ipi sasa ya kocha mkuu Luc Eymael. Antonio Nugaz ni ofisa uhamasishaji kutoka kwenye kikosi cha Yanga, anaeleza hatima ya kocha wa Yanga Luc Eymael, lakini pia hatima ya kikosi ni nani ambaye atasimamia kikosi kwa muda huo wa ligi kuu itakapokuwa imeanza.
Ama mwezi itakuwa mwalimu anaweza kuja akakaa karantini kwa muda siku 14, then after that atakapopimwa na wengine wote watakapokuwa wako sawa, kwa hiyo wataungana na kikosi. Lakini kwa sababu ya ile himaya ya uzao wa Boniface Mkwasa Master ataendelea kuwa caretaker mpaka pale mwalimu atakapokuwa, kwa sababu ni kocha msaidizi, jukumu lake kuendelea na timu ili tuweze kuweka sawa kile ambacho tunatamani kukifanya. Wape salamu.
Na salamu amezipata na nafikiri pia watakuwa wameweza kuzipokea. Ni Antonio Nugaz, ofisa wa uhamasishaji kutoka kwenye kikosi cha Yanga. Nafikiri kwa maelezo mafupi sana lakini ambayo yameweza kujitosheleza, ameweza kueleza kuhusiana na hatima ya kocha mkuu Luc Eymael ambaye bado hajarejea, na kama ambavyo umesikia utaratibu ambao wataufanya kwamba atafikia karantini na yeye lakini pia atafanyiwa vipimo kwa siku hizo 14 na watu wengine ambao pia watakuwa wameambatana naye. Tunafahamu pia hata kocha wa viungo Riedoh Bardien pia hayupo nchini na yeye alienda Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Yanga kidogo wana baadhi ya watu ambao wanazidi wawili au watatu hivi ambao wako nje ya Tanzania na ni watu muhimu sana kwa maana ya kocha mkuu lakini pia kocha wa viungo. Ila kama ambavyo umesikia kwamba Master Charles Boniface Mkwasa uwepo wake ataendelea kuweza kufanya kusimamia timu ama kuendelea na kikosi mpaka pale ambapo kocha mkuu Luc Eymael atakuwa ameweza kurejea. Na nafahamu Mkwasa kila akichukuaga kikosi cha Yanga vile ambavyo inakuwa, yani kunakuwa na utofauti na huwa inapelekea kipindi kile na kumbukumbu vizuri hata baadhi ya nyota wa zamani wa kikosi hicho akawa anasema kwamba Yanga walifanya makosa kuweza kumleta kocha mwingine wakati Mkwasa alivyokuwa akisimamia kikosi hicho gari ilikuwa tayari imeshakwisha kuwaka. Kwa kifupi ni kwamba yani timu ilikuwa tayari imeshaanza kujitengeneza na watu walishaanza kuweza kucheza kwa kuelewana. Sasa wakati Charles Boniface Mkwasa Master akiwa anaelekea kukabidhiwa tena timu kuweza kuisimamia kwa kipindi hicho kifupi ambacho ligi itakuwa imerejea na Yanga itakuwa bila ya kuwa na kocha mkuu. Vipi kwa upande wa wachezaji wao, ikoje? Wanajifua ama wamejiachia tu, wamerelax na afu ligi itakaporudi tena waanze kulalamika? Adeyon Salehe yeye anaeleza jinsi gani ambavyo anaendelea kwa hivi sasa, lakini pia anafanya nini wakati huu ambako ligi inaelekea kuanza ama inatarajiwa kuweza kuanza kutimua vumbi kama kawaida ama kama ambavyo tunafahamu ama vile ambavyo tumeweza kuzoea siku zote. Adeyon Saleh.
Tunafanya mazoezi ili kujiandaa na ligi. Tupo vizuri, tunaendelea kufanya ndo mazoezi ya nyumbani kama ndo tulivyoagizwa. Tupo tayari kuipambania Yanga ili turudishe nafasi yetu na heshima yetu. Naomba Mungu tusaidie. Daima mbele, nyuma mwiko.
Haya ni Adeyon Salehe, beki kutoka kwenye kikosi cha Yanga huyo, na yeye umeweza kumsikia amesema kwamba wanaendelea na mazoezi, yeye binafsi pia anaendelea na mazoezi kama ilivyo kawaida, lakini pia nyota mbalimbali wa kikosi cha Yanga taarifa zao zimekuwepo zikieleza kwamba wanaendelea vizuri na mazoezi, pia kila mtu anajifua kivyake. Nimeona pia taarifa ya Haruna Niyonzima na yeye pia akiendelea na mazoezi, taarifa pia ya Papi Kabamba Shishimbi. Kwa hiyo taarifa zote wachezaji kwa kifupi ni kwamba hali zao ni nzuri, walio wengi kwa asilimia kubwa, na mazoezi yanaendelea kama ilivyo kawaida. Na kwenye taarifa zetu umekuwa ukisikia hapa pia kwamba hata kocha Luc Eymael anaridhishwa na aina ya mazoezi ambayo nyota hao wameendelea kuweza kuyafanya, na anasema kwamba ligi itakaporejea basi wachezaji ana imani kubwa hatopata shida kwanza kucheza michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Lakini pia hata kwenye taarifa mbalimbali inaelezwa kwamba hata kocha wa viungo Riedoh Bardien pia anafurahishwa na jinsi ambavyo nyota hao pia wameendelea kuweza kufanya mazoezi. Kwa hiyo imani yao ni moja wote kwamba ligi itakapoanza rasmi kikosi kitakuwa kiko fiti ama wachezaji watakuwa wapo fiti. Kwa tafasiri hiyo basi hatutarajii kuweza kusikia malalamiko ya aina yoyote yale baada ya ligi kuweza kurejea ama ligi itakapokuwa imeweza kurejea, na wengi wanatamani pia kuweza kuona ligi kuu inarejea kama kawaida ama kama zamani na kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo mambo yatakuwa. Lakini kubwa zaidi nafikiri bodi ya ligi pia watatoa hata angalau wiki moja hivi kwa ajili ya kuweza kujiandaa kama yani juma hili itatangazwa kwamba ligi inarejea ama juma lijalo, basi nafikiri Toa muda kwa ajili ya watu kuweza kujiandaa kidogo kwa juma moja hivi, kwa maana ya mazoezi ya pamoja. Nafahamu sasa hivi wachezaji wengi kila mtu anafanya mazoezi nyumbani kwake ama sehemu ambayo anajua yeye, lakini ligi itakaporejea basi wanahitaji angalau wenyewe kusema, wanasema kwamba kucheza kwa pamoja ili kuweza kutengeneza ule muunganiko sasa, kwa sababu kwa kipindi cha takriban mwezi mmoja hivi unaelekea kama wa pili hawajawa pamoja. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwajenga kama atapata huo muda kwa ajili ya kuweza kuongezewa kidogo ama kukutana na Yanga wenyewe. Kwa taarifa ambayo pia zimekuwepo ni kwamba Papi Kabamba Tshishimbi anasema kwamba licha ya kwamba wanaendelea na mazoezi vizuri, lakini wanatamani kama ligi itarejea basi angalau wapatiwe wiki mbili tu zitawatosha wao kuweza kutengeneza muunganiko wao ama kuweza kutengeneza timu kama ambavyo tumezoea kuiona siku zote. Hivyo ndivyo ilivyo, na hizi ni taarifa ambazo nimeweza kukufahamisha juu ya hatima ya kocha Luc Eymael. Pia weza kusikia akizungumza Antonio Nugaz na kuweka wazi utaratibu upi ambao wataufanya ama ni kipi ambacho watakifanya. Lakini pia umesikia kwa upande wa wachezaji pia wao wamejiandaaje. Umemsikia Adeyun Salehe pia akieleza kwamba anaendelea na mazoezi na ligi itakaporejea ana imani kabisa kuweza kufanya vizuri. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Muhimu sana kiweza kuiandika hapa, halafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Lakini nikukumbushe, ili taarifa hizi na nyingine nyingi ziendelee kuweza kukufikia kila siku na kila wakati, jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Assalamu alaikum.